Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, anamaanisha UFM, karibu tena ama ninayo furaha kukukaribisha wewe katika kipindi hiki pendwa chako cha
SakuaSakua na UFM,
Naam, kipindi hiki bila shaka unakipata kila siku ya Jumanne jioni na panapo majaliwa siku ya Alhamisi jioni hapa hapa The Unique Facts Media, anamaanisha UFM. Jina langu naitwa John Alon Shukuru kutokea hapa hapa The Unique Facts Media, namaanisha UFM. Siko peke yangu, niko na mwenzangu kutokea katika kundi la
The Natural Golden Vocal.
Naam, tutakuwa naye hapa katika SakuaSakua yetu ya leo. Usiondoke na usitoke karibu na chombo chako hicho ambacho nakitumia kuweza kuona ama kusikia SakuaSakua yetu ya leo inahusu nini. Naam, labda nikukaribishe sasa uweze kututambulishia mada ya leo ama SakuaSakua yetu ya leo inahusiana na nini.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, labda nikukumbushe tu SakuaSakua ya leo ni part B ya SakuaSakua iliyopita ambayo ilikuwa inahusu sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Je, unakumbuka?
Naam, nakumbuka ndio.
Na unakumbuka pale tulipoishia? Na kama hukumbuki basi nitakwenda kukukumbusha.
Naam.
Tulishia sehemu inayouliza, je, kama sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa nini tunaongea lugha tofauti? Nadhani una lugha tofauti lakini tunaunganishwa kwa lugha moja kwa hapa Tanzania.
Ya kweli. Ni kweli, ni kweli. Ya.
Sasa kilichopo ni nini kilitokea wakati mpaka tunapata lugha tofauti tofauti? Na labda tutajiuliza pia, je, tutaendelea na hii hali mpaka lini? Je, unatamani kusikia?
Natamani sana kusikia.
Bila shaka hata mtazamaji na msikilizaji atatamani kusikia.
Naam. Ya.
Na bila kupoteza muda na kukaribisha, ambatana pamoja nasi. Na tutarudia fungu letu la mwisho tulilolifunga, lilikuwa linatoka kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 11 fungu la kwanza, likiwa na uthibitisho unaohusiana na lugha moja. Nitakwenda kusoma kama kawaida, tunatumia Biblia ili kuweza kuthibitisha hilo. Sura ya Mwanzo sura ya 11 inasema, mstari wa kwanza inasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Je, una mashaka juu ya hili?
Sina shaka kabisa.
Huna shaka.
Sina shaka.
Lugha moja na usemi mmoja. Sasa swali, nini kilitokea? Unapenda kufahamu?
Napenda sana kufahamu lakini pia
Unapenda kufahamu, lakini pia mtazamaji na msikilizaji anatamani kufahamu nini kilitokea.
naam, naam.
Na kabla sijaendelea, naomba nikurudishie kijiti uweze kuongea na watazamaji na wasikilizaji kidogo tu, na baadaye nitakurejesha kwenye nini kilitokea.
Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji, huyu ni mwakilishi kutokea The Natural Golden Vocal ambaye tutakuwa naye hapa katika SakuaSakua yetu ya leo, kama tulivyokuahidi kwamba tutakuwa tuna mwendelezo, na huu ndio mwendelezo wake, ama tunaweza tukaita part 2 ama sehemu ya pili ya mada ambayo ilipita huko, ambapo leo tunaangalia sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu sehemu ya pili.
Sehemu ya pili.
Twende tukaangalie vile ambavyo hatukuviangalia. Karibu uweze kutupitisha.
Asante sana. Tunatamani kuangalia ni kitu gani kilitokea mpaka tukawa na lugha nyingi sana. Lugha ni nyingi sana, lakini Biblia itatuambia. Na tutaenda kusoma pia katika kitabu cha Mwanzo sura hiyo hiyo ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 9. Kwa ruhusa yako naomba nisome.
Karibu na Mungu akutangulie.
Asante sana. Na nitasoma mstari wa 2 unaanza hivi: Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Walifanyaje?
Wakakaa huku.
Walikaa huko.
Ndio.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Swala la kuchoma matofali halikuanza leo, yalikuwepo tangu zamani.
Kumbe hadi zamani walikuwa wanachoma. Sawa sawa.
Na naendelea mstari wa 3, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Umesikia hilo?
Ndio, ndio.
Wakasema, haya na tuijenge mji, tuujenge mji na tujijengee mji na mnara wa kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Unaona? Wakati Bwana amesema kwamba watu watawanyike usoni pa nchi, wao walisema wasitawanyike, wakaanza kujitengenezea mji.
Wakakataa. Sawa.
Lakini tunaendelea mstari wa 5 anasema, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana alishuka. Na nini kiliendelea? Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja. Tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
Nasisitiza tena, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya. Na tutaendelea mstari wa 7 baada ya kuambia watazamaji na wasikilizaji neno moja. Walipanga kufanya nini? Kujijengea mnara na kuhakikisha kwamba wanafika, kilele kinafika mbinguni.
Wanafika mbinguni. Mbinguni.
Lakini Bwana aliyaona hayo.
Naam.
Akasemaje mstari wa 7? Akasema, haya na tushuke huku tukawachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Hapa tunapata uthibitisho unaoonyesha kwamba lugha ilichafuliwa na Bwana mwenyewe. Sababu ni nini? Ni ukaidi wa mwanadamu. Basi tunaendelea mstari wa 8 unasema, Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha na dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa
Naam.
nchi yote. Hapo ndipo palipoanzia, tukaanza kuongea lugha tofauti, na lugha ni nyingi, hata hapa kwetu Tanzania lugha ni nyingi, lakini ashukuriwe Bwana, kuna jambo lingine kubwa ambalo litakuja huko mbeleni.
Asante.
Kwa hiyo kabla sijaendelea ni nini kitakuja, naomba nikurudishie.
Usiliseme kwanza. Naam.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, hii ni SakuaSakua na UFM na umetoka kumsikiliza mwakilishi kutoka katika kundi ama familia inayomwimbia Mungu, namaanisha The Natural Golden Vocal, ambaye ametupatia hapa maneno mazuri kabisa kutokea katika Biblia kuhusiana na mnara wa Babeli, ama zaidi kwamba kwa nini tunaongea lugha tofauti na ili hali kuwa sote tumeumbwa na Mungu mmoja na kwa mfano wake. Naam, twende tukamalizie sasa, utupitishe hilo jambo jema ambalo linakuja baada ya kuchafuliwa lugha. Kuna ndo mpaka mwisho tutakuwa tunaendelea na lugha tofauti hivi ama kuna kitu chochote kinakuja?
Hapana. Yeah, Bwana anao mpango mkubwa sana huko mwisho kuna jambo litatokea. Na kama kawaida tutathibitisha uthibitisho kutoka katika Biblia.
Naam, karibu utupitishe.
Leo hii tutakuwa katika kitabu cha Sefania. Sefania sura ya 3 na mstari wa 9. Na baada ya kusema hilo pia tutaenda kuangalia lugha tofauti tofauti zina madhara gani.
Asante.
Ninaomba nisome kwa ruhusa yako niweze kuambia wasikilizaji pamoja na mimi nikiwa najiambia, lakini sote tunapata ujumbe kutoka katika neno la Mungu. Basi Sefania sura ya 3 mstari wa 9.
Asante na karibu.
Nitasoma: maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Lipo tumaini, lugha itarudishwa iliyo safi.
Asante sana. Asante sana sana.
Kwa maana kwamba kwa sasa tuna lugha, lakini lugha zisizo safi. Na kabla sijaendelea, naomba nikurudishie kijiti weza kuongea kidogo na watazamaji na wasikilizaji.
Naam, kutokana na kwamba kipindi chetu hiki kinahusu sote tumeumbwa kwa mfano mmoja, lakini tunaongea lugha tofauti. Lakini tu nikukumbushe kwamba umetoka kumsikiliza mwakilishi kutokea familia inayomwimbia Mungu, namaanisha The Natural Golden Vocal, akikusomea katika kitabu cha Sefania. Hapa anasema mwishoni huko tutakuja kurudishiwa tena lugha yetu moja, na sote tutaongea lugha moja, hakuna lugha tofauti tofauti tena mbinguni.
Lakini ni wapi huko? Juu mbinguni.
Je, kuna madhara yoyote ya kuwa na lugha tofauti tofauti? Kwa nini mpaka Mungu atakuja kuibadilisha mbeleni huko?
Nisiseme mimi, ninaomba turudi kwenye neno tuone Biblia inasemaje kuhusiana na lugha tofauti tofauti.
Ndio.
Na nitasoma kutoka kitabu cha Wakorinto 1 mstari wa 23 hadi wa 28.
Asante.
Kwa ruhusa yako naomba nisome.
Asante na Mungu akutangulie.
Na nitasoma hapa, tutapata habari. Tukimaliza kusoma hapa, kila mtu atakuwa ameelewa ni kwa nini lugha tofauti tofauti zinakuwa ngumu. Mstari wa 23 hadi wa 28 wa Wakorintho wa kwanza sura ya 14 inasema hivi: haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja, naomba usikilize kwa makini, maana hapa anaongea na watu, anaongea pia na makanisa.
Ndio. Asante.
Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene na kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini. Sikiliza kwa makini.
Ndio, ndio.
Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Biblia inasema, inauliza hilo swali. Hawatasema kwamba mna wazimu?
Au kama ni sisi tutakuwa tunaongea huku tukija, je, hawatasema kwamba kuna wazimu? Mstari wa 24 unasema, lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka.
Okay.
Unaipata hiyo? Na mstari wa 26 pia una kitu kinaendelea.
Naipata vizuri.
Basi ndugu, imekuwaje? Hili ni swali pia inaulizwa. Mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi na ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha na atafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, utaratibu sasa wa kunena kwa lugha tunapewa hapa.
Okay.
Ulishawahi kunena kwa lugha?
Ah, bila shaka bado.
Basi nataka nisome ili watu wapate taarifa kamili kwa utaratibu wa kunena kwa lugha ukoje.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Ninasoma mstari wa 27 mpaka wa 28, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza topiki yetu. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wangapi? Wawili au watatu, si zaidi. Biblia inasema si zaidi. Lakini kitu cha muhimu sana hapa kinaendelea tena, zamu kwa zamu. Unaisikia hiyo?
Okay. Ndio, ndio.
Na mmoja afasili endapo kama kutatokea swala kama hilo, basi wanene wawili au watatu. Lakini tena sifa nyingine, zamu kwa zamu, na awepo mtu wa kufasiri. Je, umeipata hilo?
Sawa. Hiyo nimeipata. Na nimeelewa.
Sasa tunamalizia mstari wa mwisho ambao unasema, lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa. Tunasikia hiyo?
Ndio, ndio.
Aseme na nafsi yake tena na Mungu. Na hapo nimemaliza, na nina uhakika kwa mtu ambaye amesikiliza kwa makini atajua lugha zikiongelewa tofauti tofauti madhara yake yalivyo makubwa. Na bado Biblia haikunyamaza kimya, imetupa utaratibu endapo kama kutakuwa na swala la kunena kwa lugha, wanene wangapi au watatu, lakini ni zamu kwa zamu, na lazima awepo mfasiri.
Wawili ama watatu. Ndio. Tazama na awepo mfasiri. Asante.
Awepo mfasiri. Napigilia mstari, awepo mfasiri.
Asante sana. Awepo mfasiri. Sawa sawa.
Ya, na ni zamu kwa zamu.
Naam.
Je, una swali juu ya hilo?
Sina swali.
Kuna swali. Na mtazamaji na msikilizaji, kama kuna kitu umepata, tafadhali tuandikie hapo chini, na hivyo nakurudishia kijiti, endelea kuwasiliana na watazamaji na wasikilizaji.
Naam. Ya. Ndio.
Asante sana, na hapo tutakuwa tumemaliza topic yetu.
Naam.